Next ambaye ni walikuwa wamezoea labda zamani kunywa maziwa ya Nyayo, kwa hivyo mnajua ile makofi ya kilo, mnakumbuka? Haya, tutayarishe mkono tafadhali sana, kwa sababu anayekuja ni yule ambaye ni mkubwa wangu katika hii region, anaitwa Regional Commissioner. Alikuwanga County Commissioner, yeye alikuwanga pia mwalimu wangu, anaitwa Joshua Nka. Haya, tumpigie makofi moja, mbili, one, two, three. Fungua. Karibu sana. Funga, fungua. Welcome sir.
Mgeni wetu wa heshima ambaye ni waziri wetu wa ICT, Mheshimiwa William Kabogo, mwakilishi wa CS Interior Madam Beverly Opora, waheshimiwa wetu Mheshimiwa Mary wa Maua ambaye ni mjumbe wetu hapa, Mheshimiwa Kihungi mbunge wa Kangema, waheshimiwa MCAs wote kutoka kaunti yetu ya Murang'a, ICT Authority, mwakilishi, viongozi wote wale wako hapa na wananchi, habari zenu? Murega. Hata mimi najua hiyo lugha sana, natoka karibu hapa tu, natoka Meru. Mimi naitwa Joshua Nkanatha, Regional Commissioner. Juzi kabisa nilikuwa County Commissioner hapa Murang'a, na tukawa tunafanya kazi na Mheshimiwa Maua, tukawa tunafanya kazi na waheshimiwa wa bunge la county na wengi ambao wako hapa. So mimi ni furaha sana kurudi hapa. Nataka kuwaambia kitu moja. Ukisikia vile viongozi wamesema hapa, wamesema kazi iongee. Si ni kweli? Na mimi naongeza nasema tusifungue masikio peke yake, tufungue hata macho. Ndio ukiambiwa na masikio hakuna kitu imefanyika, unasema nimeona. Si ni kweli? Na tumeona hapa leo, tuko hapa. So tunashukuru Mungu. Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, yangu nataka kusema tumefanya kazi. Juzi tumekuwa na mambo ya kurudisha watoto shule wale wa grade 10, na tumefanya kazi kubwa katika eneo letu la counties tano. Tuko around 99%. Tumebakisha kidogo tuwe 100% transition. Ninaomba kama kuna mzazi amebaki na mtoto nyumbani, tafadhali tafadhali apeleke mtoto shule, apeleke mtoto shule. Ya pili, tuko na RRI ambayo ilitangazwa na rais kuhusu kupigana na pombe haramu. Tumekuwa tukifanya kazi, nashukuru askari, nashukuru machief, nimezunguka kaunti zote tano. Ninaomba wananchi mtusaidie, mahali iko tuambie, mahali kuna bangi inauzwa tuambie, ndio tuweze kuja na kusaidia wananchi. Jambo kuhusu usalama, eneo letu limetulia. Vile visa viko ni kidogo kidogo hapa na pale, na tunashukuru wahusika wote, viongozi wetu wa kisiasa, viongozi wale wanatuongoza kwa mambo ya security na serikali kwa ujumla, kwa sababu tumeshirikiana na wananchi na tunaweza kupunguza mambo mingi ambayo sio mazuri. So yangu, mgeni wa heshima, sio mengi, ilikuwa ni kuja hapa tu niendeshe kipindi cha pili na cha mwisho ndio tuweze kumaliza ile shughuli imeleta wananchi hapa. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii, mgeni wetu wa heshima, nimwalike mheshimiwa wetu mbunge wa hapa, Mheshimiwa Mary wa Maua, akuje atuongoze kwa hicho kipindi kingine. Makofi.